Mimi kusema ule ukweli sina support yoyote, hivi unavyoniona ni mimi kama mimi, kwa sababu hata during campaign hao leaders karibu wote wenye wako kwa viti, hii kamera hii hizi zenye unaona zimewapiga picha sana, na unfortunately yani wenye wamefaidika ni wenye ambao hata hawakuwa katika ule msongamano, unaona, yani it's like I'm one of those who are abandoned, nimeachwa yani hivyo tu kirahisi.
Mheshimiwa.
Hongera sana, tuko pamoja.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, our able governor, wewe mwenyewe unanifahamu, ni yule yule Malenga Toto Jasiri. Nilianza na wewe toka 2012 mpaka leo, bado sijaachana na wewe. I'm your die hard mheshimiwa. I need your support pale nje, pale chini, kama kielelezo chako, yani kama vile mimi sijawahi acha kulitaja jina lako kwa mema. Na mimi kwa majina yangu kamili naitwa Amos Chamanga Karima, lakini jina ambalo limezoeleka sana ni la usanii, naitwa Tajiri Mfupi.
Tajiri Mfupi.
Ndio bwana.
Mihela kibao, unakuwa kwanza umebeba kamera mbili mwamba, una mihela sana na lazima. Ama mbona
Mihela itakuwa sina, lakini ile akili niko nayo ni zaidi ya mihela bro.
Au sio?
Eh bwana.
Mwanzo leo umeperform sana mbele ya mawaziri, watu wengi, mashabiki, vijana wengi sana. Umejihisi vipi bwana?
Mimi nimehisi poa tu bro, kwa sababu ni opportunity ile, na unaambiwa chance ukiikamata usiachilie iende bro, ikikuangukia wewe anguka nayo.
Okay, leo umejisikiaje? Leo ni siku ya vijana duniani. So umejisikiaje leo?
Nimejisikia poa, nimeperform vizuri, though mtu hajisifu, lakini unajua mi huwa nachukua data kutokana kwa mashabiki, ili pale ambapo nimekosea nijue narekebisha wapi ili nizidi kusonga.
Leo data umeionaje?
Data ilikuwa tuseme excellent yani. Yeah.
Umejaribu kabisa. Hongera sana ji. Na unadhani labda serikali ambayo iko saizi by the way, saizi kama sisi vijana, kama wewe kijana, unapata support ya kutosha kutoka kwa labda kwa serikali?
Mimi kusema ule ukweli sina support yoyote, hivi unavyoniona ni mimi kama mimi, kwa sababu hata during campaign hao leaders karibu wote wenye wako kwa viti, hii kamera hii hizi zenye unaona zimewapiga picha sana, na unfortunately yani wenye wamefaidika ni wenye ambao hata hawakuwa katika ule msongamano, unaona, yani it's like I'm one of those who are abandoned, nimeachwa yani hivyo tu kirahisi.
Kwa hivyo wewe kwa hizo kampeni zote wewe ulikuwepo, uliwasaidia, uliwapiga picha kali, lakini baada ya wamechaguliwa nini na nini, wewe ukaambulia patupu.
Ndo hivyo, hata gavana mwenyewe is one of my greatest friend eh? Lakini unajua wakati ule alikuwa hana powers zozote, but sahii ana powers. Kuna venye mimi mwenyewe nilisukuma zile contact zake, hata kura zake kuzilinda, nilikuwa one of them. Kuna kesha usiku hapo kwenye kituo unalinda kura, lakini mwisho wa kwisha at least upate hata kama ni kazi labda, ama hata kama si kazi upate tu support ambaye baba chukua hiyo, songesha maisha. Hamna.
Labda unamwambiaje? Kwa sababu unajua atakuwa anatutazama saizi.
Anakutazama sasa hivi.
Unamwambiaje?
Nimwambia mheshimiwa, hongera sana, tuko pamoja.
Mheshimiwa nani? Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa Gideon Maitha Mung'aro, our able governor, wewe mwenyewe unanifahamu, ni yule yule Malenga Toto Jasiri. Nilianza na wewe toka 2012 mpaka leo, bado sijaachana na wewe. I'm your die hard mheshimiwa. I need your support pale nje, pale chini, kama kielelezo chako, yani kama vile mimi sijawahi acha kulitaja jina lako kwa mema, maana wewe ni gavana mstahiki. Tulivyokuwa pamoja wakati wa safari ya kampeni, tunashukuru Mungu ilienda salama na ukapita. Langu ni kukufahamisha, kukuambia kwamba kuna kijana kama mimi yani na wenzangu, tunaomba utukumbuke mheshimiwa. Mimi kazi yangu ni paparazzi, yani photographer. Tunaomba hata kama ni labs za kufanyia mikutano, kama ni labs za vijana wa showcase their talents, ziweko Kilifi, ziweko. We need your support mheshimiwa, maana sisi ndio utakuja tuhitaji mbeleni baada ya miaka 5. Sisi ndio asset zako bado. Ukituonyesha ubaya ama kama hutatuishikilia mkono, mfano njaa tuzidi mtaani, tuambulie Mahali tuingie katika magenge ambayo hayana maana, tupotee, itakuwa ni hasara kwako mweshi bana, ha?
Alright.
Sawa, mrefu wa maendeleo, tuko pamoja. Mimi mazee, I salute you bro. Wewe ni role model wangu, umenitoa mbali mwanzo. Mimi nashukuru Mheshimiwa Gavana Mung'aro, mimi nashukuru yani.
Alright, thank you very much kwa sababu bwana anaongea kwa uchungu sana anavyozungumza, ina maana ni jambo ambalo limemkalia sana. Labda pengine kwa shabiki wako mwambie kitu pale.
Shabiki zangu, mimi mziki kama mnavyojua, mimi nimetoka mbali kimziki, nimeanza kama mzaha, nimecheza kwenye ma road shows pale nikiwa na ma MC kadhaa kutoka Airtel, Safaricom, yani nimepambana, yani nimeng'ang'ana, nimekuwa yani mtu mkakamavu, yani sijakata tamaa. Kuna wazee wenye wamenivunja moyo, lakini mimi nimejitahidi, nimeng'ang'ana. Washabiki zangu jamaa, subirini, yani vitu vinakuja, ndio mkoko unaalika maua. Yani sijui niombe nafasi, yani nitambulishe kitaa changu yani.
Kitaa chako ni gani?
Yani mimi natoka Tezo Bongo, yani TZ Bongoland, the land of talent.